Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna shida, nafundisha kabla ya maombi, mnakuja kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijawasahau. Nasikia ndani, nasikia lazima utafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Tulijifundisha silaha ambayo adui anatumia kuwashambulia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Kwa hiyo tulisogea tukaiangalia hiyo silaha. Kiukweli ni mpya kwako. Kwa waliofuatilia somo la ulimwengu wa roho mwaka jana, mwaka juzi, kidogo hiyo silaha ni mpya. Amina, amina. Na silaha hiyo inasema kwamba shetani au adui anaufunga moyo wako usifanye toba ya kweli, kwa sababu kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, Ayubu anasema siku zake ni nyingi, ni chache, si ndio? Naye hukimbia kama nini? Kama kivuli. Lakini katika kuwa siku zake ni chache, huyo mwanadamu mambo anayokutana nayo maisha yake yote yamejaa nini? Taabu. Sasa kuna kitu ambacho Mungu alijua, kwa sababu adui kama adui hachezi na wewe bila kucheza na udhaifu wako. Na shetani anajua kabisa kwamba mwanadamu maisha yake yote si mkamilifu mbele za Bwana, si mkamilifu mbele zake, kwa sababu mwanadamu yeyote ni roho na mwanadamu yeyote ni moyo, na Mungu ni nani? Ni roho. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, Mungu wetu ni roho, nao wamwabudue yeye imepasa kumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Tafsiri ya neno kweli maana yake toba. Mungu wetu yeye ni roho, nao wamwabudue yeye imepasa kumwabudu katika roho na katika nini? Kweli. Maanake kama kweli ndani haipo, huyo roho hawezi akakaa ndani. Tunakwenda sawa sawa jamani? Huyo roho hawezi akakaa wapi? Akakaa ndani. Sasa kuna kitu ambacho Mungu alituwekea kwamba hata kama shetani akitupiga, tumkaribie Mungu kwa kitu kinachoitwa nini? Toba. Maandiko yanasema, Paulo anasema kwamba na tukikaribie kiti cha rehema kwa unyenyekevu na kwa kushuka. Sasa shetani akatumia toba kama silaha yetu ya kumkaribia Mungu. Tunaona sawa sawa? Akaitumia kama silaha kwa ajili ya kutupiga. Kwa nini? Shetani akaturuhusu tufanye toba, ila sio toba ya nini? Ya kweli. Utasikia mtu kwenye maombi ya toba anamwambia Mungu, Mungu nisamehe, nimekosa mimi, nimekosa sana. Hayo yote nimeyatenda pasipo kufanyaje? Kujua. Jiulize swali, hivi kuna dhambi ambayo mwanadamu anaweza akaifanya hajui? Maandiko yanasema hivi, je, watendao dhambi hawajui? Walavyo watu wangu kama walavyo mkate hawalitii jina langu? Kumbe kila mwanadamu anatenda dhambi akiwa anafanyaje? Anajua. Kwa hiyo shetani anatutengenezea mazingira kwamba kupitia toba tunamkosea nani? Tunamkosea Mungu. Tunaona sawa sawa? Tukaelekezana kwamba tukasema hivi, kuna hatua tano za kufuata unapotaka kufanya toba nini? Ya kweli. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5, maandiko yanasema hivi, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso fanyaje? Andika, haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya nini? Vya dhahabu. Anasema hivi, najua matendo yako na subira yako, ya kwamba hauwezi kuchukuliana na watu nini? Wabaya. Tena umewapima wale wajitao kuwa mitume ukaona ni nini? Ni waongo. Ila anasema hivi, nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wangapi? Wa kwanza. Anasema hivi, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukafanyaje? Ukatubu. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukafanyaje? Ukatubu. Anasema usipofanya hivyo naja kwako, nami nitakiondoa kinara chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini watu wengi tunafanya toba lakini sio toba za kweli? Kwa sababu kuna hatua tano za kufuata unapofanya toba ya nini? Ya kweli. Jambo la kwanza, unapokwenda mbele za Mungu au mbele ya mwanadamu mwenzako, ili iwe ni toba ya kweli, usisahau kujua ni jambo gani unalomkosea Mungu. Maandiko yanasema basi kumbuka ni wapi. Maanake kumbuka ni jambo lipi uliomkosea nani? Uliomkosea Mungu. Lakini hatua ya pili anasema Lazima ujutie kosa lako. Hilo ni kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 15. Utaona Mungu anamwambia Samueli, ninajuta kumfanya Sauli kuwa nani? Kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda sawa sawa. Tunakwenda sawa sawa. Kwa Mungu anasema ninajuta. Kwa hiyo unapotenda dhambi, ukishaijua dhambi uliyoifanya au ukishajua kosa ulofanyaje, ulokosea. Tunaona sawa sawa. Maana yake nini? Lazima uipe nafasi roho yako itafakari kosa ulokosea. Maana yake ndani itengeneze kitu kinachoitwa msukumo wa maumivu yaliyomo ndani. Tunaona sawa sawa. Kama vile Daudi alivyofanya dhambi ya kuhesabisha watu sensa. Alipomaliza maandiko yasema hivi, na moyo wake Daudi ukamchoma kwa sababu amehesabisha watu nani? Sensa. Moyo ulipomchoma, maumivu alipoyauma, hatua ya tatu inasema tubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya tatu ufanyaje? Tubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema hatua ya nne. Hatua ya ngapi? Ukubali kuwajibika kwa kosa ulilofanya. Wengi kosa wana madhambi wanazijua, si ndio jamani? Kama kuuma kina kuuma kweli kweli. Kutubu unafanyaje? Ila hatua ya nne, kukubali kuwajibika kwa kosa ulilofanya. Hapa ndio huwaga ni kipengele hapa. Anakuambia msa kwamba ili mimi nikusamehe ndugu yangu, mpaka mniletee kitenge kile cha shilingi 40,000. Ehe, msamaha gani? Kama hatotaka atajijua. Bwana asifiwe sana. Hiyo kuwajibika utaikuta kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura 24. Daudi alipoona ametenda kosa la kuhesabu watu sensa, Mungu akapeleka tauni katika nchi yake. Tunaona sawa? Daudi akarudia tena kumwomba Mungu, asema Mungu, kwa nini unaangamiza watu wasiokuwa na hatia? Ni mimi ndio nilokutenda nini? Dhambi. Mungu akamkamata akamwambia yule malaika asema usiende kunyosha. Gadi, nenda kwa Daudi, mwambie hivi, ili nimsamehe Daudi, aende kwa mtu mmoja Myebusi jina lake anaitwa Arauna, akanunue kiwanja, anunue ng'ombe, atoe sadaka za kuteketezwa, na tauni itafanyaje? Itaondoka. Daudi alipofika kule, Arauna akataka kumpa kila kitu. Daudi akamwambia hivi, Arauna, sitamtolea Mungu sadaka za kuteketeza nisizofanyaje? Nisizozigharimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapotenda dhambi lazima ukubali kuwajibika kwa kosa ulofanyaje, ulolifanya. Wengi kwenye swala la kuwajibika hapo hamna. Yaani unataka utende dhambi, umwombe Mungu toba, kwa sababu kuna wale wengine wanafanyaga dhambi za mazoea na anajua kabisa kwamba naenda kuzini, naenda kumwomba Mungu toba, atafanyaje? Lazima ukubali kuwajibika. Mama, ukifumaniwa kwenye nyumba yako, ukifumaniwa na ukimfumania mume wako, maana yake ataingia kwenye kuwajibika, hautaga muamini tena. Unaona sawa sawa? Swala la kuwajibika, mmoja atalala chumba cha kulia, mwingine chumba cha wapi? Cha kushoto. Ila wote wako kwenye nyumba moja. Kinachofanywa maana yake hapo wanawajibika. Paka huyu mama moyo tena urudi tena nyuma, paka huyu baba moyo ufanyaje? Urudi. Tunaona sawa sawa? Amina, amina. Amina, amina. Na kuna kitu kingine ambacho ile siku tulikizungumza tukasema kwamba wengi unataka uombe toba alafu usikubali kuwajibika kwa kosa ulofanyaje, ulilofanya. Lazima uwajibike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu mtu mmoja hajanielewa. Kuna baba mmoja aliacha mke wake akaenda kuoa mwanamke mwingine. Alipoenda kuoa mwanamke mwingine, nakumbuka ilikuwa 2019. Familia hiyo ikaja ikalia sana. Wakaniletea picha yule mama aliolewa na pete ya ndoa, alifunga ndoa serikali. Unaona sawa sawa? Si unajua ndugu wakiwa na kihelehele kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi tuombe. Watoto wa wifi wanateseka. Ndio sema mama shida. Kulelemura maombi, tunalelemura tu. Piga maombi yule baba akaachana. Sasa hebu achana, alia hata sema sikubali. Sifanyaje? Toba ya kweli na kukubali kuwajibika. Yule mama alienda kufungua kesi mahakamani. Sema ili tuachane kabisa, nisimfuatilie, asinifuatilie, nisimwaze, asifanyaje? Milioni hizi fine. Nikamwambia bana, Unapotenda dhambi, suliacha mke wako ukaona wewe anafaa kuwajibika. Na kwa kutokujua hii sentensi, kuna watu wengine wanakimbia kuwajibika kwenye habari ya toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tukasema hatua ya mwisho, unapotubu kubali kurejea upendo wako wangapi? Ukubali kurejea upendo wako wangapi? Wa kwanza. Kivipi? Kabla mimi na Pastor Rafa hatujakosana, tulikuwa kila siku tunapigiana simu, tunanyweshana maji, tunaona sawa sawa. Ebane pastor uko wapi? Niko eneo fulani. Ebane tutakutana wapi? Tukapiga kitimoto. Safi. Sasa tulipokoseana sasa, unaona sawa sawa? Kila mmoja akaa kulia, mwingine wapi? Kushoto. Akipita kulia pita kushoto, nikipita juu wewe pita chini. Unaona sawa sawa? Kwa hiyo kuna wengine tu alipotubu nasikia, kwa kweli kama Rafa mimi kumsamehe nimefanyaje? Ila kwake sitaenda. Afanye maisha yake, mimi nifanye maisha. Hiyo sio toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sio toba nini? Ya kweli. Toba ya kweli ukishatubu urejee upendo wako wangapi? Wa kwanza. Manake kama alikuwa anazungumza na Rafa, kama alikuwa anazungumza na Hosea, kama alikuwa anazungumza na Maulidi, manake ule upendo uliokuwa unampenda zamani kabla mjakosana, ule upendo patakuwa urudi uko pale pale. Na ukijitathmini unajua kwamba kumbe mimi bado sijafanya nini? Toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Amina, amina. Unakuta umemsamehe lakini hamsemeshani, unapita kulia unapita kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tulipokuwa tukiendelea, Mungu akatuletea crisis ndani. Akasema kwamba kuna watu walio wengi tunamkosea Mungu. Kwa nini tunamkosea Mungu? Na ibada ya leo tukasema kwamba itakuwa ni ibada maalum kwa habari ya toba ya kweli.